Hi guys, mko fiti? Najua unashangaa kwa nini niko peke yangu. Hata mimi nashangaa because bibi ametoroka. Unajua nakuanga na bibi na watoto wawili. But for now, najua niko na watoto wawili, bibi sijui penye yako. Let's see. I hope tuta shoot show, but this is a lovely show, Love in the Wild. So keep it here. I hope tuta shoot.
Aje bro. Wewe umechelewa wapi Ruben? Na kwani umekuja na ndugu?
Mimi maisha itanionyesha mambo. Maisha ya marriage hii.
Leo tunashoot kweli, mmekuja mmechelewa.
Bro, sasa hivi amefika?
Zi dogo.
Aliniacha. Kama nichukue nduthi. Hakuna kitu sijaona, unaona?
Ukweli.
Hakuna kitu sijaona. Kai.
Ukweli.
Shooting show.
Kana kama.
Alichukua gari akakuja nayo. Akaniacha kwa mafuta. Akaniambia nini nibaie keki.
Unajua nimekuona na nduthi nikaambia Rube akuje mbio na sound na tuwashe kamera juu tujui nini inaendelea.
Nikishuka.
Tukuanzia tu huku kwa barabara.
Bro, kimeumana. Bro, asante eh.
Waze bro.
Asante bana, mazee nimekulishwa majani. Nimekulishwa majani. Nimepikwa karibu nipigishwe chini hapa bana. Hajafika huku.
Hajafika.
So where do we start now? I'm very sorry first of all, juu ya kuchelewa, nimekuja very late. Na ukiona nimekuja na nduthi, nimekula majani huko kwa barabara na si kupenda kwangu. Mimi nilienda pahali kwa petrol station, nikaenda kununua coffee, nikirudi nikafikiria hata gari imeibiwa. Nikaiona ikitoka site. Nimeamua kuchukua nduthi, but I'm very sorry. I'm very sorry.
Hapa mi ogopa nyasi juu ya tusiafu. Tusiafu tunaweza kufanya.
Utainua miguu juu.
Tusiafu tunaweza kufanya maneno.
Unaweza inua, wekelea hapo.
Saa 2 sisi tumerauka huku bwana. Natoka kwa nyumba na giza.
He.
Lakini unajua ni labda ni juu ni mastaa.
Watakuja tu.
Mastaa.
Watakuja tu.
Wanatuweka mastaa, ni mashowstopper. Ni watuweke hapa. Aheshimu.
Utakula samosa?
Nitakula. Lakini tungoja ngoja ama lakini zitapoa.
Tuwangojee ama si zitapoa? Wacha tukule tu kidogo.
Samosa unajua pia ni kitu. Wa.
Oh, hi.
Aibu niko nayo tafadhali. Kai, poleni, poleni. Guys, basi.
Welcome, welcome.
Sisi tumekuja hapa bwana
I'm sorry. Hey, na mmepiga luku kwenye blue, kwenye short, kwenye
kwenye lazima, lazima.
Ah, lazima.
sportish.
Lazima. My name is Alan. I'm a pastor, also known as Pastor Rhymes. And I've been married to my wife, Jennifer, 12 years and counting. And marriage has been a journey, I would say. I think marriage is not perfect. Marriage is, you work it out. You solve issues, you have conflicts, you solve them. And it's an institution of sanctification. Marriage makes you. You find your wife, you find your husband, and you grow and you become better every day.
I'm Jennifer Mureithi. I'm a counseling psychologist, a mother, and a wife to Pastor Rhymes or Bishop Alan. We pastor a church in Pefa, Embu. We've been married for 12 years with 3 children.
Kai.
Lazima, lakini tumekaa kaa. Tumekaa, tulitoka na giza. Tumetoka na giza bana.
I'm sorry. Masaibu.
Lakini tunaangalia angalia maploti nini nini, lakini
Kaweza hapa mnakaonaje?
we, si nilikuwa nimevaa short, unajua sasa wife ananiambiaga miguu yangu si mbaya.
Ah, kamzuri. Unaona majacket.
Sasa nilikuwa nimesema at least nivae ka short.
Bana, why not?
Lakini ile baridi imenipiga.
Kulikuwa na, lakini sasa ikajua kanaweza kutokea ile fog.
Ile ya kwanza ile ya moshi, ile fog bas.
Pole, I'm very sorry. Yani leo, yani I'm very sorry first of all.
Sawa.
Lakini wewe tumekawiana sana.
Kulea bwana, unajua ulezi kidogo.
Na ministry hapa na pale.
Ninajaribu ministry.
Nilisikia bana pale.
Sasa Mo umechelewa.
I am very sorry.
Wife yangu alikuwa na look forward ku meet Size 8 sana.
Yani
Sana sana.
Unajua
Ako wapi mama?
I think bado ako kwa njia.
nyinyi celebrity couple.
Tulikuwa na kama saibu kidogo. I think ako kwa njia bado akikam.
Oh.
Nini mbaya?
Kukwaruzana tu ile kidogo ya kawaida.
Ya maisha.
Tulikwaruzana jana. Tulikuwaruzana jana, lakini lazima show happen. Masaibu ime happen.
Ni lazima.
Nimekuja kwa barabara, tukaingia petrol station. Amejam, tumejamishana kabisa. Tumeletana juu. Mi kuchomoka kwenda kubuy coffee. Akachomoka. Nimekuja na nduthi.
For a woman uone akidrive off anaacha bwana yake, ana drive off anaenda. Lazima ulikuwa umechoma vibaya sana. Lazima alikuwa amejam yake yote. Aya.
Nimekuja na nduthi.
Madam kweli madrama nini?
Sijui, as in, aliona ni kama tuwezi endanisha kwa gari moja. But jana tuliletana juu. Because jana niliingia home late, that is today.
Oh.
Na nilikuwa tumeenda pale alafu nikaenda kutoa mabeshte wangu karao. Hataki kusikia. Tulikuwa na show, tafuta mabeshte wenye tukaleta na juu, nikamwambia sasa we tuende kazi, the rest sort later.
Ni poa kulearn kuseparate issues.
Sasa ameenda.
Aliniacha kwa petrol station. Nimechukua nduthi nafikiria hata amefika hapa. I'm even shocked. Ndio naona nikifanya fanya hivi. Juu sijui kama iko hapa.
Lakini kuulize.
Hiyo swali mnaniuliza ni poa. But to be honest, sijui kama hata show tutafanya leo. Siko sure. At this moment I don't know. Ama
Hii nayo ni mambo ingine. Okay, pole. Unajua kuna vitu vingine ni marriage nayo ikifika mahali unaacha kwa nini?
marriage sio mchezo. Marriage sio mchezo. Niliachwa kwa petrol station for the first time in 8 years, in 10 years.
Wa.
Hayo ni drama. Lakini unajua hiyo mani?
Lazima akuwe alikasirika.
Alikuwa amekasirika lakini
Kuna underlying issues.
Lakini ya babi hata kani kuja.
ni kama kunipunish because imagine tutoke nyumbani akuja niache petrol station.
Underlying issues. Sio hiyo tu.
Ai wewe una overthink.
Maybe kuna kweli
Tunge deal na history ya kuachwa kwa kuacha hiyo kuachwa tu peke yake,
kwa petrol station.
Tuanze hapo.
hata kama ni underline, unless ni vitu unajua ni vitu criminal.
I'm shocked juu sijaiona hivyo.
Unajua mtu torokwa ni kitu kaa criminal yani
Hata alafu najua
Basi.
ameona life yake iko kwa danger, maybe uko na gun ama ndio atoroke.
atoroke
Unajua mtu tu ako na akili yake hawezi kukuacha kwa peti, kuna kitu umefanya. Ala, gari kubwa.
Oh, amekaa. At least. Amefika.
Wa.
imekuwa kesi.
Ni sawa, itakuwa sawa, itakuwa poa.
Noma. We.
Poleni, habari zenyu?
Hi, size 8.
We.
Sasa my dear.
Oh, hi.
Pole aki, pole pole
Karibu, karibu,
Karibu, karibu.
pole pole pole, lakini nimechelewa.
karibu.
Karibu,
Hey,
Pole pole,
karibu, karibu, karibu.
welcome.
poleni.
Karibu, karibu, karibu.
Finally nimemeet size 8.
Sasa mama, uko poa?
Kabisa, kabisa.
Unajua pasi tumejuana miaka mingi.
Welcome.
Karibu, karibu.
Sasa siku ya kumeet na sasa tumechelewa.
Yeah,
Vile nacheki nikiingia hivi, nacheki nikaa Mo ashawapatia uongo juu angalia venye mnaniangalia, mshani judge. Mo umewambia nini? Pole.
Tumepewa muhtasari wa habari.
Wa habari.
Umepewa habari gani?
Ni maneno anatuambia mambo ya fujo fujo kidogo.
Unaona hata asemi asante juu ya kiti.
Fujo gani?
Sijui umemwacha bana, ameshika kahawa yake, umeendesha gari, umetoka, umeacha.
Ukamwacha.
Hata tumefurahi amekaa at least.
Ana amekwambia aliachwa kwa barabara kwa nini?
Yeye anatuambia amekuja jana usiku amechelewa.
Yeah.
Na vile mimi najua Mo ni mtu wa watu. Okay, simtetei. Though of course unajua kuna ile bro code kiasi, lakini simtetei, siingilii mambo yenu, but anatuambia alikuwa anatoa majamaa.
Ndani.
Okay, niliimagine ni majamaa.
Mwanaume anaingia kwa nyumba 2:30.
Ah? Ya, pole.
2:30 AM. Amesema hiyo.
Ni leo, hiyo hata ni leo.
Actually leo asubuhi ameingia actually 2:36 ndio nimesikia honi ya gate. Akipiga honi kwa gate. 2:36 mwanaume anaingia. Namuuliza, first of all, akiingia hiyo 2:36, 2:20 ni mimi namtafuta. Hajapiga niambie ako wapi? Hajaji explain ni mimi nafanya nini? Napiga. Last week pia there's a day he came late. Nikamwambia leo umeingia 3. Tukakaa tukaongea na tukaagree. Tukasema hakuna kuingia tena late.
Okay.
3 days later amefika saa ngapi?
2:30.
Ameimprove.
Bishop. Bishop. 2:30 na 3 difference ni? No, sikiza.
Ni kuangalia.
No, si hivyo. And then, no, listen.
Siku ni kuangalia 3 sasa 2 ninaangalia tu.
No, no, pasi sikiza.
Oh, pole pole pole.
Tukakaa chini hiyo day tukakaa chini nikamwambia babe. Hakuna biashara utafanya after 12 usiku yenye itasaidia hii nyumba.
Okay.
Hata uende utafute 50 billion. Hakuna biashara utafanya after 12 isaidie hii nyumba because first of all, hata asubuhi unajua Junior ameniuliza nini? Where is daddy? Nikamwambia daddy is asleep. Wambo akaniuliza kwani daddy is always working at night? Unaona? First of all, hiyo ni picture mzuri kwa watoto. Haya, nikamuuliza why you being a jambazi to me?
Now imagine huyu amefika hapa saa hii na ameanza na my issues mob, anataka nisikize after amenifanyia kenye amenifanyia. As if that's not enough, hajui hata nimefikaje hapa na ameanza issues.
Akaniuliza what is a jambazi to me? Nikamuuliza when you're out there you have not called, you have no, hata unijali kuniambia babe by the way saa 5 imefika, saa 5 imefika, mwambie, hey, babe by the way sikuji.
Update.
Mimi ndo nilimcall saa 4:40 nikamwambia mimi nilirudi kitambo niko home hata naingia bed. Unaona? Saa 5 na kitu 20 hiyo time vitu anasema kulikuwa na fracas. The first thing nikamwambia don't be a hero outside and a zero in your house.
Yeah.
Unaona?
Did you just say hero to zero? Hero to zero. Yani you know what I do. Yani I'm nothing to your life. Hey, babe uko na drama. Hii yako ni drama. Mimi nikienda hiyo line, anyway, it is okay. It is okay.
Wewe unataka kukua hero nje?
Leo nakubali sana. Unasema mani.
Ni ukweli.
Ni unajua mi namuelewa somehow.
Imagine wewe ni bibi uko hapo. Nikamwambia you want to be a hero outside and a zero in your house.
Kula ndimu.
Nikamwambia before you become a hero, why can't you be a hero to your wife first? Pick the phone, call her, mwambie babe kameumana, siwezi.
At least for the peace of your mind, eh? Ujue at least ako wapi.
Nikamwambia wewe ni jambazi, unanifuruga kwa sababu haunipei peace.
Hey, Linet, lakini pia hata kama ni kujam, kuna words zingine kama from hero to zero, you know, zero. Yaani mo ni zero.
Haya, ye kufika hakuna pole. You know? Hakuna nini? Hakuna pole. Nikamwambia look at the way you are mean to me. Mimi sijalala. I have not slept. Na wanda uko wapi? Because the last time we talked, uliniambia 10 minutes ndakuwa home. That was 10:40.
So hiyo ni 10:50.
Nimeamka,
10:50 anafaa kuwa kwa mahesabu ya rahisi.
ama ikienda sana saa 5.
Hesabu ya rahisi.
Sasa ni saa 7 ya usiku ndo namtext namuuliza, babe, we talked about this 3 days ago. We said there is no business past 12 that will help any home. Unaona? So venye tu nikamwambia unless you are a watchman or you are a doctor or you understand.
Unless you're a watchman.
Nikamwambia mi hii tabia ya usiku mimi sitaki. And anything that happens at night is not a good thing. And then akaanza kujitetea na marafiki walishikwa. Nikamwambia that is why unafaa kuacha kwenda nje usiku. Marafiki wanashikwa, wanafanya vitu vizuri ndio washikwe. Mr. Superman, kazi yako ni kupigia pigiwa simu utoetoe watu nje. Kwani we ni nani? We ni DCI? Basi si utoe wale watu wako ndani Kamiti basi. Jichoche. Toa wale wako Kamiti. Mo is a narcissist. If he does anything wrong, he turns it around. Like mimi nafaa kukua. Unajua ule mama ananga feelings. Anakuanga tu hivi unapigwa pa, unasema sawa sawa sawa, wewe ndio mfalme. Unapigwa tena pa,
Hapana.
Oh.
unasema wewe ndio Yesu, Yesu utukuzwe.
No,
Yeye anataka ni behave hivyo. Mo anataka, namwambianga mimi si mawe, neither am I a stone, neither am I a nini.
Una feelings.
You have feelings.
Nikamwambia how many times have we talked about your lateness? Nikamwambia na mimi nimeshindwa kukaanga na mapasta, tunakaa chini tunamuongelesha. Kwani una masikio?
Sawa. Tumesikia I think your point. Nauliza. So that the reason ulienda ukaniacha petrol station.
Na nilikuwa nikuache kabisa. Ni Roho Mtakatifu ameniambia mama Wambo, I wanted space.
Amekuongelesha. So wait a minute. So wewe uko na issue, mimi nilikuja very late jana. Wewe kuniacha kwa petrol station, it's not an issue. So we according to that sio issue, yako ndio issue. Unajua karibu niuliwe na wakora. Unajua Limuru venye kuna baridi. Alafu mpaka wasi wanashindwa nilisota. Yaani niko tu kwa petrol station stranded. Anyway, kwako sio issue, it's okay. It's okay.
I mean, Linet, sawa kuna makosa, but tunaweza ngoja kidogo tujue ni nini ili happen instead ya drama mingi.
Hizo issue zote amesema by then ni ukweli. Na sitaki hapa ni justify, oh, wanaume tunafanyanga deal usiku nini, juu atasema ni kujijustify.
Ni kujustify yani.
Out of hizi vitu zote was yani the best thing ulikuwa revenge ni kuniacha kwa petrol station tukikuja show.
Aka drive off.
Sijaiona hivyo.
Wacha nimuulize kitu moja. Ukichuna mtu una expect?
Uchungu.
Ukichuna mtu, nikikuchuna hapa mam nikuslap, na expect ureactaje?
Oh.
Nikikupiga tu kibare, pa!
There's a reaction.
There's a reaction, yeah.
See, have to be a reaction. Yes.
Defense.
I'll shout or cry or
So hapa mi sielewi huu mtu, nakwambia is a narcissist. Mtu mwenyewe anakufinya hivi, lakini ukireact we ndio mbaya. Unaona?
Juu ya vile una react.
Yeye anakufinya hivi, wewe ndio mbaya. Mimi nakwambia, wacha niwaambie my dear pastors. I was going, I was leaving him. Wewe kila saa ni excuse. Leo uko kazi, kesho sijui ulitoa nani, leo ni deal. Wacha nikuulize, hii ni kazi gani inafanywa usiku mpaka saa 9 ya usiku? Yenye ile kazi mimi sifanyangi. Kwani mimi sifanyangi kazi? Bwana yangu inaishanga by 7 niko kwa nyumba. Most men lose their marriages because of ego. Bibi anakuambia kuja mapema, unasema mimi ni mwanaume, nimetayariwa, whatever. Siwezi kuambiwa na mwanamke nani nani, mimi, mimi, mimi. And then akamwambia no business is worth for you to do past 12 o'clock at night. That was 1 week ago. After 3 days, on Saturday kuandikia Monday, he comes at 3. Haya, 2 days later he comes at 2:36.
236.
So namuuliza, nikamuuliza, sasa mimi ni ng'ombe, nikae hapa, kazi yako tu, mimi ni ng'ombe yako.
What?
Yani me, I'm the one to just take all your nonsense, all your rubbish, and then when we're in front of people, baby cheza kama wewe, cheza kama wewe, smile, smile. I am tired of this smiling. I am tired of this pretending. Tukipiga picha social media, tukae hivi, oh, couple goals, couple goals kitu gani na mtu ananiharass kwa nyumba, kazi yake ni kukujanga usiku usiku.
Ay, sawa sawa.
Couple goals kitu gani? Mimi sitakuwa na post hizo couple goals zako tena.
Moto, wacha tupige.
Unaniharass.
Wacha tu nini. Yeah.
Hizo couple goals mpaka saa ngapi?
We, acha nichukue kaju. Acha hata nichukue kansa moja. Hizo hizo.
Hizo couples mpaka saa ngapi?
Drama.
Pole pole, naelewa.
Na ananiharass.
Ina make sense kwa sababu unaweza shindwa ametoka wapi 236. But unajua sasa vile naona hii kitu inaenda, naona siwezi kuambia Mo mbele ya wife, naona hii ni kitu inafaa wanaume waitane kando, tuende nyuma ya tent kidogo tujue, ni aje, hii drama naona iko too much, ni nini inaendelea hapa? Drama.
Enyewe size 8 kusema ukweli,
Eh?
Moto.
ninaona ni kama you need a sit down with Mo, muongee. Na unajua communication inatakanga ukiflare up na yeye flare up, sasa hapo ndo vita hutokea.
But I don't flare up. Do you know I'm flaring up now? Because you are there. Because he's there.
Oh, okay.
I don't, unajua ubaya yenyu ni msale mwanamke anatry kujiexpress. Mnasema ana flare up. How do you want a woman to express herself surely?
Unajua communication.
Under such oppression, ma'am.
Oh, communication inatakanga.
Under such oppression. You don't, mama, hapana.
Hey, Linet, najua ulikuwa umejam sana kufika mpaka hiyo place, lakini saa zingine ni poa ku tone down na anger kidogo, uache ku overreact. Juu unaweza pia overreact sana tena uharibu kila kitu times, zaidi ya vile ilikuwa. So next time Linet, hata kama umejam, tone kiasi, tone tu kiasi.
I have sat him with mpaka tukaenda to an old man. He sat and talked to him. Why can't you see a ski? The society is not fair.
Okay, by the way unalia nini seriously? Issue yako na yangu nani nafaa kuakilia? Unajua mimi nimekuja mpaka na nduthi sasa hata macho ioni. Masikio ni baridi. And you yani exaggerating. So unalia nini?
No,
I don't
I think size 8.
want to talk to anyone.
Size 8.
I don't want to talk to anyone.
I just wanted us to talk about how to communicate. I know there is a mistake.
It's not,
I understand your mistake.
I have communicated. The mistake is not mine.
And his mistake. I understand his mistake. And I understand why you reacted the way you did. I understand completely. I also know.
Huyu mwanaume sijamshautia.
I also sometimes react like that. But I realized with men, when you accuse them with you, you did, you did, they,
Sijamuaccuse na you did, you did. Unielewi.
You come late, Oh, DJ Mo, you went due to the police.
I tell him, listen, you're not understanding. Listen, you're not understanding. Unajua, that's why I'm not going to listen to you, because you're not listening to me.
You will listen to me, size 8, because...
Listen to, listen to listen, mama. Listen to listen. This is a man I have sat him down, not once, not twice, telling him about his late coming, calmly, without going up. Si hasira. Hamnipati. Can you guys listen to hear me, not listen to respond?
That's what I was saying, eh? You should tell him this is how you feel.
And I've told him.
This is how I feel when you come late.
And I've told him, even now.
DJ Mo, when you come past midnight, I feel like this.
And I've told him, and I've told him,
I feel bad. I feel you don't appreciate me. I feel your efforts are not enough.
and I've told him, and you're not listening, Mama. I've told us when you were sitting there, I've told him. I told him very well, this is how I feel. And right now I feel that everybody is just defending men. You understanding?
No, me, I'm not defending. I'm not defending him.
Even your husband is defending him, and you see those nights, see once or twice, constantly he's coming late.
I think...
What am I supposed to do? Wallow in misery and just die in that marriage?
No, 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 no. You will not. You will not. You will not.
Women have died in marriage.
No, you will not. You will not die. What we are going to do, we will sit him down. DJ Mo, I think, also needs some talk, huh? A serious talk. We need to sit him down and talk and find out what is wrong. And if it's avoidable for him to come late, if it's avoidable for him, I think we should try and make him come early home. What do you think?
So,
Yeah. We will need to have a talk with him. He also needs to take these things seriously and consider your feelings.
because nobody's considering my feelings.
No, I do. I do. I'm a woman like you, size 8. And I also tell my husband, you come late, you open the gate for yourself.
I don't, can I tell you something? Mimi simwambiangi hivyo. He comes late, I open the door for him. I open the door for him. When he comes late, siwezi mvuruga usiku. I have a policy.
You wait till morning.
I don't cause war at night. I tell him we shall discuss that thing in the morning. Hata yeye ndo atakuja aseme we talk, namwambia ah, ah, there'll be no war in my house.
At night.
We will discuss in the morning. And now I am tired of discussion that bears no fruit.
I think we need to sit him down. And I know Bishop Alan will talk to him, at least from a man's perspective, so that he understands that it's not good, it is not right, and how it is making you feel. That you are not happy, you are not, you're feeling so bad because of that act. And that should be something that is doable. It's not like a major issue in marriage. It should not break. And you should not leave your marriage because of that. What do you think?
You are right.
I think Alan can talk to him. Bishop Alan can talk to DJ Mo, and we are going to sort that out. Yes. So DJ Mo, hata wewe pia sikiza wife yako na feelings zake. Akijiexpress, hata kama anajiexpress aje, saa zingine ujue it's coming from a good place. She cares about you, and she cares about your safety, and she cares about her family. Because mwanamke, all she cares about, her first priority kwa wanawake wengi ni their family, and you are part of it. So ukiona pia akireact hivyo, pia ujue it's because she cares, it's not an attack. So pia na wewe pia msikize, jua ni nini anasema, na pia kama kuna changes, make those changes because amecommunicate her feelings. So ni poa pia na wewe uweze ku show that you will change.
So umeelewa pasi?
Nimeona hapo. Lakini umeona vile nimekacheza. Unajua wife yako nimeona nikimwambia hata kaa ni ukweli. Hata kaa ni hata unajua niko na Bible verse zilikuwa zinapita.
Anafikiri uko side yangu the whole time.
Kasema nikifungua utasikia hata hiyo na Bible yako kana huko. Sasa nikaona hapa wacha nikae kwanza nione nimuoneshe fact ya hii side nyingine. Lakini asikii bana.
Imekuwa ni noma.
Lakini acha nikwambie Mo. Unajua sasa pale nikacheza different, but ukweli sasa man to man, eh? For the sake of peace and for the sake of affirming your wife, making her feel like you're truly my number one. You're my wife. I have friends, but you're number one. You come first on the list. I value you more than I value my friends. Because even the Bible says that a man shall leave, cleave, become one flesh. So I would say, please, prioritize that. It's not worth it. Fika mapema tu.
Nafikiria hizo complain, unasikia hiyo, hey, sana. Unajua mwanaume ukimuuliza maswali sana whereabouts, anashinda wewe ni Google Map. Unajua ile kwani wewe ni karao, are you police in my life? Kuna kale ka challenge, kwani unanishuku? Una get? But I think nafikiria my wife anakuwaga more worried about your security. Na absence yako ni kama pia ana feeling okay, kama uko hauko safe, na pia yeye mwenyewe hayuko safe.
Kweli. Kweli, ya, kweli.
Juu uko juu in case of anything uko huko hivyo sijui so unafanya nini?
Kwa ya.
Alafu acha nikwambie, mwanaume unajua you think different. Nataka kuchange the world, nataka kusaidia wasee. Lakini wife anafikiria okay, unasaidia watu lakini mimi unisaidii.
Na home bado. Yeah, kweli.
Si, ni kama ka selfishness, lakini kama dunia ya my wife ni kama urotate around wewe. Ukishapata wife, mimi naonaga ni kama hakuna kitu kingine anafikiriaga my husband ako wapi, my husband, my husband, my children, my husband.
Juu. Yes.
Lakini wewe unafikiria can I be president, can I be, kuna mambo mengi, lakini wife anakufikiria.
Yes, yeah, out of that.
So kitu vile amesema hiyo narcissistic. Okay, mimi sidhani wewe ni narcissist, but nafikiria kile anamaanisha it feels insensitive. Ni kama uko mahali unafikiria mambo za watu wengine, lakini mimi unifikiri, na maybe ni wewe unajifikiria in that process.
Fikiri yangu.
Au nifikiri, au fikiria watoi, au fikiria hata your own security. Wewe unafikiria kile uko kwa shughuli, unajibamba, unacheka, mimi nalia hapa hivi. Unaona? So I think mwanaume akishaoa anafaa kujua sasa tuko watu wawili. Na watu wawili hatufanani, hatu think the same.
Yes, we're different people, we're two different people.
Unajua hizi ni vitu siupitia.
Kweli, yeah.
Mimi ni pasi hizi vitu. Kama hata mimi mwenyewe kuna wakati naweza shindwa, do I, unataka unataka map, unataka ni chip.
What is it? Thank you, Pastor Rhymes. Yani kuna kitu umefanya nimefurahia sana. Pale uliweza at least ukafunika kidogo, ulitumia wisdom kidogo, because ulikuwa unaona bado nishae kwa kando. Lakini venye tumekaa kando, hiyo kitu umeniambia imenibamba sana, because hata kama mimi ni wife yangu angekuja late, I would have been worried nini imehappen, amekidnapiwa ama nini happen. So hiyo advice nimeishika na imenibamba sana. So asante.
You can't live your life kumuoffend.
Yeah, that's rare.
Because I think marriage at the end of the day, I am supposed to be an asset to her and she's supposed to be an asset. Tuko pale kusaidiana, kupendana, kukomplimentiana. So I think hiyo, mimi naona hiyo ni compromise unaweza make. Juu the problem also akiona unarudia, anaona ni impunity.
That's yeah. Yeah, no, yeah, no, yeah.
Hakuna mtu anaweza mwambia, nimesikia my quote sijui buda fulani mliongea naye. Sasa sema huu hakuna mtu anasikiaga.
Anasikia.
Unajua hii kesi imefika mahali sasa itaenda kotini sasa. So mimi nafikiria hapa nika compromise, utakacheza ki compromise.
Lazima ni hapa.
Uende chini juu umeona hiyo drama, kucontrol hiyo drama unaweza sema I don't have to be right. Okay, ameniacha, wacha niache hiyo shughuli because again umetoboa.
Ni kweli, yeah.
Mwanaume unajua ingekuwa ni yeye umeacha ingekuwa kitu kingine.
Kitu kingine ni kweli.
Hii ingekuwa wasa hii.
Hey.
Au.
Hata mngekuwa mkisikia ati niliacha wife yangu kwa petrol station.
Hiyo ingekuwa lakini wewe unaona hiyo shughuli yaoni, jua ni mwanaume.
Yaani msikie niliacha wife petrol station. Yeah, haijaniua ne.
Nduthi haija kuua.
We go through a lot, we know how to handle these things.
Wewe ni mwanaume.
But nime understand. I love to see how to work it out.
Kuna vile utakacheza marriage ni we kuja hapa na mimi nikuja hapa. I want to do this now, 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 but for your sake, for peace na kumake feel important, wacha nikuprioritize. Unasema nifike saa ngapi? Nitatry.
Try.
Na kama nitachelewa acha nikwambie. Update.
Ah, okay.
Oh, nimechelewa kidogo.
Ako ndaka twist.
She will feel respected. Yani anamaanisha mi si mtoi kama akina hao wengine, si lazima waambie, lakini mimi ni adult kwa hii house, at least ni update.
Ndaka twist. Ah, okay.
Mi naona hivyo na itasaidia. Ndio kae na peace man.
Tufanye hivi before kichwa ilipuke, na feel tuende tucheze game mbili tatu.
Tuende tukicheza ka bana.
Kwa issue venye tuliwa invite tunataka tucheze game mbili tukule.
Bana, at least bana, hiyo pressure.
Yep.
Unajua hiyo kuacha kwa
Kwa petrol station bana.
So size 8. I think one of the, nimeona ni kama uko na ka nini, if you continue like this, you might find yourself getting into depression. Because I know marriage is hard, eh? But one of the things nimefurahia is that you are good at expressing yourself. Umeona vile umeji-express hapa? That's one sign that you're doing good. Another thing, I want us to loosen up, eh? Loosen up. And don't take small stuff, eh? Marriage atakangi pia ati kila kidogo akifanya unaweka, kidogo akifanya, no. Just don't ignore the small, small things.
And let's loosen up. Sawa. I want us to play something as part of it.
Okay.
So wacha tucheze tuone.
Chani kuweke hapa.
Oh, asante, asante, asante.
Aha, so
So nataka tucheze. This is also part of therapy, eh? Get out of the normal environment, the usual environment. Uanze kusahau hizo mambo zenye DJ Mo unasema kumekufanyia. Sawa sawa. So we play and then we loosen up kidogo, si ndio? Yeah. Sawa, kuja tuambieni vile tunacheza.
Tuambieni sasa.
So karibuni sana.
Asante, asante.
This is known as archery.
Archery.
Yeah. For the archery, you have 18 arrows. You'll throw them in sequence of sixes. So you'll do 3 rounds of 6.
Okay.
So I'll instruct you on how to hold the bow and on how to throw your arrows.
Okay. We, Jennifer, you are ready for this, Pasi?
Yeah. Yes. Don't sweat small stuff, eh?
Why sinasikia ni morning shoot.
Sasa nataka hii tunasemanga in therapy, it's a theory inaitwa Gestalt. Toa hasira yako kwa hii.
Nitoe sura kwa hii.
Usiende jela.
Ati kwa nisiende jela niliua Mo.
Uliua Mo. Ni mkono gani hii?
So okay.
Tutaiweka hapa on top of the ring, then inapitia juu ya arrow rest. Then you just do one finger, 2, 3, 3 fingers, all with the fingertips, just the fingertips, nice.
These two colors are the same color. You face that side, the wood one color, face that one side.
Then vuta,
So this one to face this side.
Yeah. And you have to pull three fingers, two down, one up.
vuta kidogo tena. Then you feel okay, you just
Okay.
Okay. We, atumeita hii nini, inaitwa nini kwa therapy?
Inaitwa Gestalt theory. Tunaitanga empty chair technique. This is where you talk to the object as a way of expressing vile mtu amekukasirisha. Sasa baada ya kuitoa kwa Mo, unaitolea hapa. So hapa ndio tutafanya.
Ndio nisiende kuumiza Mo.
Usiende kuumiza mtu uende jela. Hii. Hii. Hapa.
Hey!
Wow.
Hey! It feels nice.
You're good, eh?
I feel kaanga kana reduce.
Exactly.
Hebu lete tena, lete tena, lete tena.
Jaribu tena.
More, more you have annoyed me. I am dealing with you cacophoniously now.
This is a very good technique, eh?
Okay. DJ Mo. Umekuwa ukikuja late na I'm not allowed to speak to you. And now I am dealing with you cacophoniously. Why?
So Linet pia ni poa, tumetembea kwa kasafari na wewe, tumeongea, at least tume calm down. Hiyo story ya kujam sana na kuongea, hata ka unajua shida kubwa inakujanga uki bottle up issues. Lakini the fact that we have talked, nimekuonyesha even how to deal with issues and anger and how to know that you're getting into depression, eh? Tumekutembeza kwa hizo steps. So I hope next time utajua vile utaweza kuhandle more na vile utaweza kucommunicate na yeye na vile pia utaweza kujitakia care of yourself, how to make sure that even if umekuwa wrong, how am I going to handle myself so that pia isi blow out of proportion.
Okay, so guys, my name is Johnson, and what you're putting on is called safety harness, and should have these two safety ropes. And on each of it, you should have these two.
These two.
We call them carabiner.
Carabiner.
Yes, so it's auto lock.
Okay.
To open it, you need to do this. Look at mine before you start doing yours. You see the orange bit on it?
Yes.
There is a push up, a turn, then a break backward. That is how it opens.
Oh. Up. Back.
You
Yeah, I push.
Up, rotate, back.
turn, break, back.
There.
They will remove it to be one and one. Just separate them.
Nimetoa hivi.
Zako zimeingiana.
Separate them.
Anasema utoe yako hivyo, ikuwe one one.
Oh.
So you could see once you leave it to lock, it's auto lock. Just it's locked.
Auto lock, okay.
Until when you do the same.
It again, okay.
Up, turn, break.
Back.
That is how it opens.
Okay.
Okay.
Okay? So when you're going up, please make sure that you're connected with these two carabiners.
Okay.
On the point we call it lifeline, which is cable like this with red mark.
Oh, yes.
Okay? So, and we have three different natures, meaning the look. Of course, there's this other small circle one that is at the beginning. So throughout the course, you see the semicircle one and The long one.
Okay.
Though this is also one long one, but the beginning is marked with color red, meaning the old thing.
Okay. Okay.
And the purpose of giving you two of these is simply because when you're changing them from one point to the next, for example, from here to there, please do it one at a time. This, I mean, you first take one off, put it there, then you go back for the second one.
Then the other one. Okay.
Otherwise, one alone is able to save us, okay? Because it's around 27 kilonewton, which is 270 kg that one carries, okay?
Whoa. Hata hujafika hata nini.
So are we good?
You're good.
So I'll demonstrate, then you guys will do a little bit of practice
Sawa.
Okay.
so that when you're up there, you know what to do.
What to do, yes.
Yes, okay? So you put one there, one to the next one.
Okay.
This is when you're starting to climb. Then as you move a step up, you take the down one first to
The new thing.
Wait.
the new point.
So from here.
Okay? Yes. You will start it right up from the ground.
Whichever.
Okay?
Ukipanda if you want to go up.
Yes. Then you take the second one, follows there. Now this long one will be in between the challenges that you guys will be facing. So which means at this point, there is no need of holding this or keep pushing. You will concentrate on your challenge till when you reach a point up there where the platform, you step on it. That is when you see this.
Okay.
That is when you again take this there, then you come back for that there.
Yes, then one at a time.
Then, of course, from there, the same story.
The same story, okay.
You want to continue, you do the same thing, one at a time.
At time, okay.
So you will do it repeatedly, of course, the same thing, till when you come down.
So let me ask. So you're talking about here to the next point.
Yes.
To the next point, yes.
Oh.
Mwanzo to mwisho. So for instance, this here, when you're climbing, see, it's like you're climbing like this.
Of course. So once you are on the challenge, you have this long one.
Nitakuonyesha.
Ah, okay.
So you just leave it there. It will follow you like your two dogs.
Ah,
For your safety.
Okay?
oh, it's for safety.
So in case you miss a step, of course, this is
Ah, nice.
Utahang tu.
Size 8.
Mm?
I was telling you, depression, sometimes, it's not a condition yenye ati mtu anaweza ona.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Unaonanga mtu mlikuwa mnacheka na yeye, the next minute unasikia amekufa, amecommit suicide.
Aya, amejiua. Mm.
It is because at times people don't get to notice that they are sick. It's like a cancer.
Oh.
It grows inside and then wakati imefika stage 4 ndio ina blow up, eh?
Okay.
So even depression is like that. What do you think? You see? Perfect, perfect.
Hey!
You're doing good.
Hey! Now we can go to the next game.
Unafanya poa, size 8.
Not yet, guys. I niko ready. I am ready to take over the world.
So tell me, how do you feel about DJ Mo right now?
Ah, DJ Mo.
Eh?
Mwah, mwah, come, baby. The anger has gone now.
Exactly.
The anger has gone.
Alafu ukimwongelesha usisemange we DJ Mo umefanya hivi unakujanga usiku. Hapana, mwambiange I feel bad when you come late at night.
Mm-hmm.
Then we will talk to Mo, tumwambie mind about size 8's feelings. Una get?
Wow, mpaka nimesikia kusema amen.
Tumwambie vile kama unasikia size 8 anakasirika, then do what she wants. Ama or rather talk about it.
Mm-hmm.
And that everything will be okay. All right?
Asante, nimefeel better, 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 better. God bless you.
Amen.
Thank you.
Amen.
Asante sana. Thank you. Watu wetu tukatafutia kina Mo, hata sijui wako wapi.
Twende tutafute kina Mo.
You can reach it up there.
I can hold here. Ah, okay. Umeona? Unaweza hata shika hapa.
Yeah,
Up there. Then that one can be also up there.
twende.
Nakungoja hapa.
Ninaona. Aha.
Okay, so you come round with that. Come round, you put it here.
So nianze, umesema nianze na ya pili?
Game ni poa lakini kuna stunt nilikuwa nataka kufanya haijaifanywa ya kosa kumaliza. Nafikiri nime break record, niko tu sawa. Hiyo kitu nimefanya ni ya professionals. Hiyo ya kuchukua ukishuka hivyo si rahisi, hiyo ni ya stunt, ma stunt masters. Hiyo ni ya ma stunt masters. Kuna watu wanaweza shinda, oh, mbona sikumaliza? Lazima u break record, lazima ufanye kitu ile haijaifanywa na watu. Maana every average people anamaliza. So, if you're above average, if you're gifted, unajaribu usimalize. Sasa that's the talk of today. I'm the winner, ni world champion. The man who never finished the challenge.
Hey.
We, umeniona nimeokolewa.
Yeah, unaweza kuwa na unaweza, hii kitu inaweza kudepress, inaweza kuwa
Hey.
Why you give up that fast?
kuna watu kuna kitu
Unajua mi naona umepiga tizi. Wewe ulikuwa na ka leakage.
Mimi sikuja huku, is my first time,
because you are not prone to depression
Nimeona ina
but it's so challenging.
than
wobble.
You have to make sure that una balance mkono na mguu.
so what you do,
Alafu na mimi sisikii instructor.
Alafu na
levels za depression are different.
Ananiambia wewe shika hii ya green.
Unajua sasa hiyo depression na schizophrenia,
Mimi namwambia mimi nashika hii.
Naona wareshi wako hapa.
those are two different things.
Yo girls, how you doing?
Schizophrenia sasa ni mwenda wazimu.
Ame give up.
I'm a give up na first attempt.
Katikati.
Nimeokolewa.
First attempt.
Ameokolewa mpaka na nini?
Nimeona.
Anasema ati yeye ni pro lakini wacha tuseme tu amejaribu. Tutampatia 10%. Juu out of 10 games amefanya out of 100 amefanya 10. So tuseme 10%. So amejaribu.
Unajua maisha ni kuita msaada ukilemewa.
But umejaribu.
Mungu ni msaada wa karibu. Juu hiyo balancing unafikiria sasa unajua nimeuliza kuna mtu ashai kufia hapa? Hapana. Lakini unajua inaweza kuwa
Wewe ndio wa kwanza.
usikiage hata hakuna mtu mwingine ashai kufia hapa.
Only one person. Isipokuwa mmoja tu hapa.
Ni wewe wa kwanza.
Tushaikuwa na kesi tu moja hapa.
Hatujaikuwa. Na hata hii yako ni mkosi ama
Hii hata hii yako tujaijua.
Hapa.
urogi.
Hii yako. But you're good. Mnaendeleaje mfanya archery?
Tuko poa.
Naona at least ame brighten up kidogo.
She has given me very good advice.
Tumeongea sana. Yeah.
But I'm very sorry.
Nimemwrite.
I'm very sorry. Tumeongea na mzee hapa. Na unajua ni rafiki yangu. Akaniexplainia kila kitu na nikaona side yangu penye pia nimekosea. At least communication. Si ndio? And I'm very sorry.
Na kukuja late.
Tumeongea.
Hiyo tumemaliza.
Tumekesi.
If it can be avoided, unajua huwezi sema utai kuja late.
Yes.
Yeah.
Juu mambo ni kukuja ukuja. But if it can be avoided, afadhali. Lakini kama kuna situation itafika ukuje late, at least explain na inform, communicate.
Because ameniambia, ameniexplainia, akaniambia it's the worry. Na usije ati mtu anakuchunga. Sometimes they are just worried uko.
Yes.
That's it, si ndio? But I'm very sorry. Am I forgiven?
Wow.
Oh, that's nice.
Ka fertilizer?
Aya!
Tunakaita ka fertilizer.
Wewe, nimeona.
Tulifunzwa na pasi wetu.
Kwa hivyo mko na codes, unaona mnapendana. I mean, cool couple tumeenjoy sana. Tumeenjoy sana. Unajua, they are cool couple to hang out with. Ni wasee wako na energy, wanapendana. Conflict kidogo, lakini tunasema, this conflict zikikuwa handled poa, instead ya ku make people wa part ways, they actually make people wa bond stronger. It makes the bond stronger. So conflict should not destroy, it should not create emotional gaps. It should actually be the very reason that makes us grow stronger and grow the bond stronger, if solved. Yeah.
So Mo na size 8, Linet. Mi naweza wa advice hii issue mmepitia tumeongelea leo ni issue yenye mnaweza solve. Kukuja late, Linet kukuacha, kukuja umechelewa, hizo ni vitu unaweza solve. Alafu kitu ingine, separate issues, eh? Kama ni kazi, weka issues za family, mfanye kazi. Alafu mkimaliza kazi mnaingia kwa family issues. So ukilearn pia kuseparate issues, unasema huyu ni DJ Mo na hii ni kazi, unaizi separate. I think mtaendelea poa. So that's what I can say.
Unajua kupoteza bibi inamaanisha nini bana? Unajua kukuja kushoot show na nduthi inamaanisha nini? I've been going through a lot. At some point I felt I don't have intestines. So let me do what I want with my Okay.
Ngoja. Guys, thank you so much for watching Love in the Wild.
Hey, manze. Hey, asante sana Pastor Rhymes na wife.
And Pastor Rhymes and Madam Jennifer for just talking to us and helping us. And I hope guys, if hata mko home, mmelearn that enyewe wacha tu communicate na tufike home at the right time.
Yes.
Ama aje, babe?
At the right time, ka fertilizer. Mwah. See you next Sunday.
See you next time.